Karibu sana uketi. Wangapi wamefika? Wangapi wamefika? Ndugu, nataka niongee na wewe. Ndugu, nataka niongee na wewe. Weka mikono yako juu. Kuna mapito ambayo umeyapita, lakini unahisi kwamba labda haitawezekana, maana imekuwa ya muda mrefu. Hiki kitu kimetesa familia pia. Leo nataka nikuambie Yesu anakuvusha. Yesu anakuvusha na anakuponya ugonjwa ambao umekuja ndani yako unakutesa sana, na anakwenda kumkamata unaishi naye. Ndoa imekuwa shida sana na hakuna mtu anayejua ila ni Yesu. Kwa mamlaka alionipa Yesu, nakamata kila kinachotembea ndani ya nyumba yako, wote kwa mpigo. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Roko shakataba, magonjwa yaondoke. Kila kinachotembea ndani, kila kinachotembea ndani kisalimu amri. Kisalimu amri. 1, 2, 3. Be free. Huyo ni nani wake? Ni mke wake? Ya, kuna kitu kiko ndani kinakufa, kimetesa, kimemtesa sana. Kimemtesa sana. Kimemtesa sana. Kinafia kitandani. Hivi sasa wanavyopokea hivyo ndio bye bye. Ndio bye bye. Kuanzia leo hamtapatikana na huo ugonjwa tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna huyo ana kilo nyingi kidogo. Ndio. Huyo huyo. Ndio. Maisha yanataka kukupiga. Maisha yanataka kukuzidi. Roho Mtakatifu ananiambia kuna agano lilifungwa ambalo linakuja kwako. Na leo linakatwa, sio kufunguliwa. Wanakutenganisha. Yesu ameteremka na ule msumari aliokuwa nao kwenye msalaba. Yesu alivyoenda msalabani amekuwa mkali balaa. Alivyorudi amekuwa mkali. Kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichokuwa kinazuia muujiza wako kinakatika. Out! Name of Jesus Christ. Hautaweza kuzuia hii nguvu. Hamtaweza kumzuia tena kwenye machupa. Hamtaweza kumzuia tena. Chupa zinapasuka. Chupa zinapasuka. Anatoka na kivuli chake. In the name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus Christ. Hutaweza kuzuia. Hutaweza kuzuia. Hutaweza. Nataka nimtahadharishe shetani. Hataweza kukumiliki tena. Nimemweleza kabisa hataweza kukumiliki tena. The name of Jesus. Hutaweza kumzuia tena. Mwisho wako umefika. Kile ulichomzuia miaka yote leo kinakatika moja kwa moja. Ninamkutanisha na muujiza wake wa ajabu. Ninamkutanisha na bahari ya miujiza. The name of Jesus. Mleteni hapa, mleteni hapa. Mleteni hapa. Kepokorobo sepe.
Shararabosh, shararabosh, hautaweza kuzuia. Simama, simama, niangalie. Umekaa naye miaka mingapi? Niangalie, niangalie. Umemchezea vya kutosha, umemchezea vya kutosha, umemchezea vya kutosha, umemchezea vya kutosha. Simba mwoga, ufe kwa mamlaka niliyopewa na utakasa mwili huo, hamtakuwepo tena, mmekufa wote. Be free in Jesus name. Kuna mtu anasumbuliwa na mguu mmoja hapa, mguu mmoja unakuwa kama si wa kwake, unakufa ganzi, mguu mmoja na mkono. Yes. Enyi mapepo mlioko kwenye mguu, hata kama huyo mwenyewe hajui, piga yoe. Mapepo yote yaliyoko kwenye miguu, majinamizi yaliyokaa kwenye vidole, yaliyofunga ndoa na watu. 1 2 3. 1 2 3. Na utafuta huo mkono, na kamata hayo mapepo, natafuta huo mkono na mguu. Hamtaweza kuzuia, hamtaweza, hamtaweza, hamtaweza. Hali yenu imekuwa mbaya, na kama kuna mtu anaingia ndani ana shida ya mguu, ana shida ya mguu kufa ganzi, salimu amri, salimu amri, salimu amri. Name of Jesus. Nguvu za Mungu ni za ajabu sana. Ninawaapisha kwenye mguu huo kwa jina la Yesu Kristo. Mpige kelele ya kufa. Piga kelele ya kufa. Piga kelele ya kufa. 1 2 3. Malizika, uweze kuvumilia. Ufe. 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 Huwezi kaa kwenye huo mguu, hata ulalamike uweze kukaa. Malizika. Ufe. Ufe. Nimesema ufe. Sina maneno mengine. Mlete hapa. Roho ya mauti na kutesa. Roho ya mauti na kutesa. Huyo naye aondoke. Huyo naye achanganyikiwe. Huyo achanganyikiwe huko ndani yako. Achanganyikiwe. Nimesema uchanganyikiwe. Simama. Mafarakano. Mafarakano. Mafarakano, changanyikiwa ndani. Huyu naye achanganyikiwe. Mafarakano. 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 Unapoteza sana. Kila unachopata kinapotea.
Tunakuomba, utuombee sisi wakosefu sasa na saa
Roho ya umaskini, Roho ya umaskini inaondoka leo. Umaskini unaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mwinue, yuko salama. Mwinue, yuko salama. Mmekaa naye muda gani? Mmekaa naye muda gani? Mimi nawashika kama watoto wadogo. Umekaa naye muda gani? Nyinyi ni watoto wadogo kwangu, tena vifaranga. Muda gani? Muda gani? Tembea, tembea, tembea bibi, umepona. Tembea bibi, umepona. The name of Jesus. Pelekeni, amepona. The name of Jesus. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Yeah. Muda gani umekaa naye? Kuna mtu anatengeneza madeni kwako. Kuna mtu anatengeneza madeni kwako. Kila ukifanya kazi deni linatengenezwa. Kuna mtu anakutengenezea madeni, na hiki kitu ni mashambulizi ya kwenye familia ulioolewa. Mashambulizi ya familia ulioolewa. Kuna jinsi unawazidi kwenye hiyo familia. Kila ukitengeneza unachotengeneza, unatengenezewa deni linakuja kwa mbali. Yaani umebaki unalipa madeni. Sikiliza, wewe ni nani ndani yake? Mimi naongea nao kama watoto. Vitoto, mapepo ni vitoto tu. Vitoto vidogo sana. Nguvu ni kubwa, kwanza hamuiwezi. Hii nguvu ni kubwa. Hamwezi hata kupambana nayo hata sekunde. Mama, umepona kabisa. Umekuwa mwepesi. Mwepesi kabisa, utashangaa. Nyinyi mnaotengeneza deni. Na nyinyi. Nyinyi vipi na makafara yenu? Nyinyi na makafara yenu vipi? Najua unaweza ukafikiri mimi naongea tu kawaida, lakini kuna kazi kubwa inafanyika. Roho Mtakatifu ameniambia huyo mtengeneza madeni ni mwanamke kwenye hiyo familia. Ni mwanamke. Na hawezi kuzuia chochote leo, kumekucha. Hawezi kuzuia. Hawawezi kuzuia. Umekwama. Wewe hapo. Umekwama. Umekwama kabisa. Njia zimeziba. Roho Mtakatifu ananiambia leo zitafunguka. Itafunguka na utaenda unakotaka. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani wewe? Na wewe? Wewe ni nani? Nini? Umetumwa. Umetumwa kwa bei gani? Bei ipi? Eh? Wewe ni nani? Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Nani anayekutuma kuja kwangu? Umetumwa kwangu? Umetumwa kwangu? Sasa umekuja kufanya nini huku? Umekuja kufanya nini huku? Nini? Ha? Umekuja kufanya nini huku? Mwachie, kwani atafanya nini? Na kudhibiti na malaika wangu. Na kudhibiti. Na dhibiti miguu, na dhibiti nguvu zote hapa. Atafanya nini kwani? Umetumwa na nani? Nimekamata mikono, wala huruhusiwi kusukuma mic, huruhusiwi. Umetumwa na nani? Na nani?
Kuna mtu hapa naye analipa madeni. Yuko hapa. Nasikia uzito hapa. Kuna mtu analipa madeni tu. Yuko hapa. Simama. Kuna mtu anapambana na malipo ya madeni tu. Kuna mtu analipa madeni tu. Njooni hapa. Leo Yesu alimaliza kazi yenu msalabani. Yesu amemaliza kazi. Kuna mtu naye huku anakutana na deni pasipo kujua amekutana nayo saa ngapi. Deni linakuwa linaingia tu. Linaingia tu kwenye familia. Sasa hivi familia inasota kulipa madeni. Kaa hapa. Mniambie mmetoka wapi? Niambie madeni yanatoka wapi? Nani anatengeneza madeni? Kuna mtu anafanya kazi anajikuta yuko ndani ya madeni. Haraka iwezekanavyo. Namtaka huyo mtu hapa. Namtaka huyo mtu hapa. Ninamtaka huyo mtu anayekutengenezea. Na wewe maskini, wewe mbona unamtengenezea ufukara? Kila anakopambana hakuna kitu. Wewe ni nani? Rudisha nyota yake. Rudisha nyota yake. Nitakuchoma. Hata upulize haipoi. Haipoi. Rudisha nyota yake. Ehe. Rudisha hali yake. Rudisha naye nyota yake huyo. Ehe, wewe umesema umetumwa na nani? Naongea na wewe mara moja. Nataka nimalizane na nyinyi. Unajikuta kwenye madeni ya ajabu. Unakamata cash, unajikuta kwenye madeni ya ajabu. Wewe simama tu. Wewe simama tu. Simama tu, simama tu. Kuna kitu kitaongea ndani yako. Simama tu, inua mikono juu. Inua tu mikono juu. Amini. Kitaongea. Wewe jamaa ataongea. Ehe, umetumwa na nani? Na nani? Naongea na mapepo kama marafiki zangu vile. Kuna mtu yuko upande ule, kuna mlima anaupitia mgumu sana. Kuna mlima anaupitia ambao mpaka anashindwa kupanda. Kuna mlima unaupitia. Kuna mlima unaupitia, yuko mpaka huko. Yuko mtu mmoja huko na huko yuko mmoja. Kuna mlima anaupitia, yani unamtesa. Hata usiku wa leo alikuwa kwenye tabu sana. Leo nataka mzigo utatoka. Endelea kuinua mikono juu. Haya, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ngoja tu nishike nywele. Nywele nimeshapaka moto. Wewe ni nani? Jitaje mwenyewe. Huo moto uzuii. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hii kanga ni nzuri sana. Hii kanga ina moto na viatu vina moto. Naona vinawaka vya gesi. Haya, mwacheni, mwambie atasema. Atazungumza. Yeye ni nani? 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 We, mapepo yote yenye kiwango cha Sharifu njoo hapa. Mapepo yote yenye kiwango cha Sharifu, hata huko waliokaa. Hata huko waliokaa. Mwenye kiwango cha Sharifu, come, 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 come. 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 Mapepo yote yenye kiwango cha Sharifu ambao ni mastaff. Ambao ni mastaff. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Hata kwenye kiti pasikalike. Na wamezuia watu wengi kufanikiwa. Sharifu, Sharifu njoo kwa kufunga macho. Inuka. Inuka. Na kutumia upepo wa kisulisuli. Na kutumia upepo wa kisulisuli. Na kutumia upepo. Sharifu, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Masharifu, sogea hapa. Sogea hapa. Hapa. Hapa.
Mimi ndo nabeba na safina.
Mshike mwenzako mkono.
Simshiki.
Inaitwa kifo cha pamoja. Shika mwenzako mkono. Shika mwenzako mkono. Shika mkono. Sitaki machozi hapa, usilie bure. Shika mwenzako mkono. Shika mkono. Shika nguo yake.
Usiniingilie. Cha.
Shika mkono. Sharif. Sharif.
Sogea hapa. Shika mkono. Shika mkono. Haya, okay. Mnasumbua waumini wangu. Ngoja, mnasumbua waumini. Mnasumbua wahudumu wangu, sitaki. Nitawashikanisha mwenyewe. Shika mkono, shika mkono, shika mkono kwa nguvu. Shika mkono. Shika nguo, shika nguo, shika nguo. Shika mkono. Sogea, shika mkono pale, usiniimbie. Usiniimbie. Shika mkono. Shika mkono. Shika mkono. Shika mkono. Rudi nyuma. Shika mkono. Kifo cha mapepo kimekuja. Sharif, ninaita damu ya Yesu kutoka kwenye kiti cha enzi. Ninawaua wote kwa mpigo. Hauwezi kukaa, huwezi kusimama, huwezi kunisimamia. Ninaua shida, ninaua Sharifu ambaye hataki kuongea. 1, 2, 3, 3. Malizika, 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 malizika. Huwezi zuia hii, huwezi kuzuia. Huu ni mwisho. Malizika. Namaliza kesi yako. Kesi ishe. Kesi ishe. Hairudi. Hairudi. Ndoa zote ambazo zina mashambulizi, inakosa mtoto, inakosa utulivu, inakosa amani. Ndoa zote. Nyosha kidole tu hivi, hicho kidole cha pete. Nyosha na shika mimi. Ndoa zote, kidole cha pete ni mkono wa kushoto. Nakamata. Ndoa zote zenye manunguniko, I command. Ndoa zote ambazo zimefukiwa chini ya bahari, nafuata, nafuata, nafuata. Nakamata pete yako, nakamata pete, nakamata pete. Hili ni swala la imani. Nakamata pete. Ndoa zote zenye mashambulizi, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndoa zote zilizopelekwa nje, kuna zingine ziko nje, na zikamata, na zikamata. Kuna wengine wameachana mpaka wamejisahau. 1, 2, 3. Lucifer, huwezi kuzuia, huwezi kuzuia, huwezi kuzuia. Ndoa zote nazirejesha, nazileta na watoto wake. Ndoa, nimetamka ndoa, mahali ilikokamatwa, mahali walikoshika, mahali walikoshika. 1, 2, 3. Name of Jesus. Narejesha amani ndani ya ndoa yako. Narejesha miujiza yake. Naleta miujiza yake. Naleta magari ya ndoa yako. Naleta uwezo ambao ulipotea. Naleta afya. Naleta watoto waliokabwa. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Korobo shakataba. Pokea. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Hallelujah. Sema amen.
Sema tena amen. Sema kwa nguvu zako amen. Sema kwa nguvu zako amen. Hallelujah. Kabla sijaendelea, niliowaombea ushuhuda hapa, mtu aliyeona kwamba amepona hapa sasa hivi, simama kama umepona. Mtu aliyeamini kwamba ameshapona. Unabii wa kwanza nilianza kutoa, mtu aliyeamini. Mtu aliyeamini kwamba tayari amepona. Twende haraka haraka. Wengine huko wamepona hawajielewi. Wangapi wamepona sasa hivi?
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mimi nilikuwa nasikia kupumua sasa hivi mwili wangu ni mzima kabisa.
Na vitu nilivyoongea kwenye familia yako ni vya kweli?
Ni kweli.
Baba yuko wapi?
Baba huyu hapa.
Vipi bwana? Nilichokiongea ni kweli? Ni kweli?
Kweli kabisa.
Naona kama wewe ni dereva.
Ndio.
Dereva wa magari makubwa.
Ndio.
Utakapotoka hapa, gari haitakuletea shida tena.
Amina.
Mara kwa mara unaona watu barabarani. Unaona kama watu barabarani, unajaribu kukwepa, mara nyingine unaangusha gari.
Ni kweli.
Umeshaangusha gari mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja.
Ndio.
Hicho kitu ndio kinaondoka. Inua mikono yako juu. Na kiita ukione. Na kiita ukione hicho kitu. Njoo akuone. Njoo akuone unayemsumbua barabarani. Ni mwanamke. Ni mwanamke. Kuanzia sasa atatoweka mbali. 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 Anajitambulisha Zuhura. Zuhura. Na kutenganisha naye. Na kutenganisha naye. Na kutenganisha naye. Kwa jina la Yesu Kristo. Atoeke mbali. Atoeke. Be free. Jesus name. Hiyo imeisha, hatakuwa naye tena. Imeleta hali ngumu sana ya maisha ndani ya nyumba yake, ndani ya kazi yake, imeleta hali ngumu. Vitu vyote vilivyozuiliwa. Ana miezi kama 7 toka amejiconnect naye. Ndoa imekuwa ngumu sana. Alidhani ni mwanadamu, yule ni pepo. Nimemalizana naye. Haleluya. Kuanzia sasa mama, utafurahia ndoa yako. Ndoa yako itakuwa ya amani. Utamalizia nyumba, utanunua gari lako. Sasa utakuwa tajiri kwa jina la Yesu Kristo. Hela itaanza kuja kwako. Hela zitaanza kuja kwako. Ustawi utastawi. Kufanikiwa utafanikiwa. Utalima na utavuna. Kwa nini ni rahisi hawakupokea? Ni kwa sababu wameamua ndani. Ni kwa sababu wameamini. Swala la imani ni swala moja hatari sana ndani ya mtu. Kuna imani zimepaki hazitembei tena. Watu wamerizika. Uliweza kuona yule injinia wangu wakati anakuja hapa kazi imeyumba, na wakati wa Jumapili imekuwa tofauti.
Upokeaji wake ulikuwa mpaka nilivyokasirika ndiye akaamua kuchukua. Zakayo alikuwa ni tajiri. Mahubiri yameanza. Zakayo ni lakini kwa swala la imani, mwambie mwenzako, umwambie Zakayo kitu, wala imani yake haipaki, inatembea. Swala la imani ndilo ambalo lilimpeleka Yesu msalabani, sio swala la kawaida. Imani. Alienda msalabani, kauawa, kapigwa misumari, ili wewe uamini kwamba yeye ndiye aliondoka na shida zako. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Ni tatizo kunyosha mkono alafu ndani hauamini. Hapa ni kufundisha tu kidogo neno, alafu ishara, ajabu na miujiza unayoamini. Zakayo hakusikia mahubiri. Alivyomuona tu Yesu, wala hakusikia kushawishiwa na mtu, alishajishawishi ndani. Luka 19 mstari wa 5. Haiwezekani Zakayo atoke nyumbani aje awapite watu wote waliokuwa wanakaa na Yesu, akabeba kila kitu. Msaidieni yule mama, mama njoo ndani. Yule aliyekuwa na shida, msaidieni, yuko ndani. Msaidieni aingie ndani mara moja. Ingia ndani bibi. Nani alikuja naye? Nani alikuja naye? Nani alikuja na yule bibi saa ile? Alikuja mwenyewe? Hana mtu aliyekuja naye? Nauliza, hana mtu anayemfahamu? Mnamfahamu ni wa wapi? Ni wa hapa. Atapona, msaidieni sasa. Msaidieni, atapona. Njoo bibi. Na kweli miguu yake ina shida, mapepo yametoka. Zakayo anapona, lakini sio huu ugonjwa wa miguu. Anapona imani. Uponyaji wa imani ndio uponyaji ambao unauhitaji wewe. Ukipona imani vitu vyote. Oh, wangapi wananielewa? Waambie watu wawili, ukipona imani kila kitu kimepona. Kila kitu kimepona. Sema amen. Kuna yule mwenye mtoto, Yesu anaponya mtoto wako. Yesu anaponya mtoto wako moja kwa moja. Anamponya mtoto wako moja kwa moja, hataumwa tena. Hutasikia tena hiyo habari. Na anaponya ndoa yako ambayo inapitia magumu. Anamfungulia mume wako kitu ambacho si cha kawaida. Na yeye ataamini. Najua yeye haamini. Yeye haamini jina la Yesu. Leo ataamini. Kwa mamlaka niliyopewa, nguvu za giza zote zinazozuia nyumba yako kutembea, I command the name of Jesus. Maagano yote ya babu na bibi, 1, 2, 3, be free. Jesus. Mtoto wako hatasumbua tena. Mtoto wako hatasumbua tena. Umeamini? Umeamini? Swala la imani ni swala ambalo si maskini tu wanataka, hata matajiri. Au tuanze basi mstari wa kwanza ili ilete maana kabisa. 19, twende Luka.
Mstari wa kwanza. Naye alipoingia Yeriko, Alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Piga mstari, naye ni tajiri. Piga mstari, naye mwenye uwezo, mwenye pesa, mwenye mali, mwenye kila kitu, naye ni tajiri, lakini hana imani, lakini hana amani, hana imani, hana amani. Hiyo mali alionayo ni matatizo kwake, ni shida. Hana ndoa, ana watoto lakini ni sawa hana watoto. Yaani maana yake nataka nikwambie ni tajiri wa kila kitu, lakini anamhitaji Yesu amwambie huu utajiri wako ni wa kwako. Atakaye kuthibitisha ni Yesu Kristo kwamba wewe ni tajiri. Unaweza kuwa na utajiri wa matatizo, wa shida, wenye maagano. Unaweza usijue kufanya biashara, usijue namna ya kuzalisha, kwa sababu mahali pekee panapozalisha ni jina la Yesu. Kama nao, sijui kama ni wangapi wanajua. Unaweza ukawa wewe ni mzima wa afya, usielewe. Mihuri pekee inayothibitisha uzima wako ni mihuri ya Yesu. Mpiga makofi ya juu, ni mihuri ya Yesu. Hata kama unashiba, chakula ni bure. Kuna watu walikuwa wanakula vizuri, lakini Daniel anakula pumba. Aliyeonekana na afya na nguvu ni mtu wa Mungu, kwa sababu madhabahu ina bei. Inawezekana Zakayo alipeleka hela sana kwa waganga, alipeleka hela sana kwa wachawi, alichinja kafara, alitoa watoto kafara, alifanya kila kinachotakiwa na shetani, lakini hakuipata ile amani, hakupata ule uzima, hakupata ule utajiri. Ule utajiri bado ni mateso. Yes, pesa nazo bado ni mateso. Sikia nikwambie, elimu yako haiwezi kunyooka bila kupewa mihuri, bila kupewa mihuri. Biashara yako kubwa ulionayo haiwezi kunyooka, haiwezi kuwa na amani. Ndoa yako haiwezi kuwa na amani. Zakayo ni mtu tajiri. Hivi wangapi wanajua tajiri? Maana watu wakisikia tajiri hawawezi kupitisha neno tena hapo. Akisikia mtu ana hela hawezi kusema neno lolote. Kwa nini? Hajui kwamba yule mtu ni masikini forever. Unaweza kuwa tajiri ukawa kwenye maagano ya umasikini tu. Maana hata we mwenyewe nguo unayovaa ni ya ajabu ajabu. Hata kuoga uogi, lakini unaitwa nje tajiri, tajiri. Kwa nini mali inakutesa? Kwa sababu Yesu hayuko ndani. Kama nao, sijui ni nani wanaweza kusema, sijui ni mtu yupi anaweza kusema amen. Kwa nini hela inakutesa? Yesu hayupo. Kwa nini watu wanakuja madhabahuni? Nilianza kufundisha Jumanne na nitaendelea. Kwa nini watu wanakuja madhabahuni? Ni kwa sababu madhabahu ndio mahali panaongeza value, ndio mahali panamfanya mtu ajulikane bei yake. Niangalie kwa macho yako yote mawili, ujulikane bei yako. Duniani wakikujua bei, Yesu hakujui, umenoa. Yesu akikutambulisha, Yesu akikutambulisha, wanadamu wote vinywa. Uwezo wako na nguvu zako ni nyingi, unazo kweli. Unaweza ukapalilia asubuhi mpaka jioni, unaweza ukaendesha trekta mpaka usiku, unaweza ukavuna na kombaini mpaka usiku na ukazalisha, lakini ni bure kama umjui Yesu. Kuna watu waliingia kanisani wakaanza kuuza mbuzi, Ng'ombe, wakawa wanachenji pesa kanisani, wakawa wanafanya biashara kanisani. Unaweza ukawalaumu wale watu kwamba mnachafua kanisa, lakini kuna mnada kule wenye watu wengi, lakini mahali pekee walipoona kwamba hapa panalipa na kuna faida ni madhabahuni. Na hao ni watu wa dunia, hao ni watu wa duniani. Waliingia wakiwa duniani, walivyoingia ndani ya kanisa, ule upako ulioko madhabahuni ukawa unatoa double double, triple triple, seven seven. Halo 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 halo. Mahali pekee ambako panatengeneza sura yako, panatengeneza ndoa yako, mahali pekee ambapo pakitengeneza hapaachii, mahali pekee ambako panadumu, hata wapige yoe unaondoka nayo tu, unaondoka nayo tu, ni msalabani. Wakauza ng'ombe, wakabadilisha hela. Kwa nini walibadilishia kanisani? Ni tofauti na kuuzia sokoni, tofauti na bureau. Nataka useme uchumi wangu na uleta kanisani, madhabahuni, msalabani. Wangapi wananielewa? Ndoa yangu naipeleka msalabani. Sikiliza, Zakayo yeye ni mtu tajiri, lakini ghafla alivyosikia Yesu anakuja, ana shida yake ndani. Sio wewe unajua, hakuna mtu anajua. Ana shida yake, ana matatizo yake, na kama ni kununua waganga amenunua. Naweza kusema hana tofauti, sijui labda na yule mwanamke aliyotokwa na damu, lakini sijui kama yule mama alikuwa na hela, maana pia Biblia inasema kwamba alienda kwa madaktari wengi, kwa matabibu wengi, lakini alivyosikia Yesu anapita, sio kwamba Yesu anaenda kwake, sio kwamba anaenda kuhubiri, Yesu anapita. Halo, hivi kumnyang'anya mtu kitu anayepita wala hajaja kwako inahitaji nguvu ya ajabu. Come on now. Anapita Yesu. Oh, mtu mmoja angeninyoshea mkono hivi, mtu mmoja aninyoshee mkono aseme ni kweli anapita. Yesu anapita. Alafu muujiza. Kumbe huyu anayepita ana muujiza, wala hajasimama wala akusimamishwa. Mwanamke akagusa vazi, Yesu akasimama. Yesu akasimama. Kukawa ni kanisa pale. Nani amenigusa? Nani amenigusa? Nani ameamini? Nani huyo aliye? Hebu mwambie mwenzako, nani ameamini leo? Nani ameamini leo? Nauliza, nani ameamini leo? Nani ameamini leo? Yesu anapita, alafu inakuwa kwamba amekuja kwako. Sijui kama unanielewa. Inakuwa kama kuna kitu nakiingiza ndani yako, sijui kama kitaenda. Yesu anapita, wacha nitoe mfano, anaenda kwa channel, lakini unageuza anaenda kwako. Hata ukimwangalia Zakayo, muangalie na Yakobo. Yakobo usiku anagundua huyu ni Mungu, akageuza utaratibu, akamwambia uondoke. Akapambana kwa hali na mali. Yesu akaongea naye, bado akakataa kumwachia, bado akaparangana. Unajua, achana na mtu mwenye imani. Lakini Yesu anapita, alafu sijui kama inawezekana, ngoja nikwambie, sio mara nyingi hata duniani. Rais alipita, alafu utaratibu ukabadilika, ule mpango wake ukabadilika. Wangapi wanajua sio kweli? Ni kweli. Si mara nyingi rais alipita akapita kwa mtu, Lakini inakuwa kama amepangiwa mahali pa kuzindua, pa kufanya nini. Ni kweli sio kweli? Lakini Yesu huyu, badilisha utaratibu wako ndani ya moyo wako leo. Yesu anaingia ndani na anaenda nyumbani kwako. Haiwezekani watu wapewe talanta, usijue talanta ina kazi gani, usijue ni uchumi. Mtu anapewa talanta 10, mtu anapewa talanta 4, talanta 5. Kila mtu hapa ana talanta. Kila mtu hapa kuna mahali anapata mtaji. Kuna mahali Mungu amemuinua, ila talanta haijafanya. Ni kweli sio kweli? Na kama imefanya, imeibiwa. Leo nataka nikuambie, utakapoisikia sauti hii, hutaondoka hapa jinsi ulivyo. Utaanza kujiamini. Nilifundisha kuweka akiba. Nilisema kila mtu aweke nini? Sio kwamba kuna njaa. Huna njaa wala uenda usiwe na shida, lakini unaweka akiba kama kuitii sauti ya Mungu. Hiyo akiba ndio itageuka kwa utajiri wako, ndio itageuka upande ndege uende China ulete mzigo. Na wale wanaosema tuna shida, hatuna sisi. Mungu asikilizi kilio cha wewe huna. Angemsikiliza mwanamke Mserepta, hakumsikiliza. Alimwambia toa unga tutengeneze muujiza. Toa unga, toa talanta ulionayo, tuizungushe, tuiwekee upako. Wewe na wewe uingie, uwe mmoja wa kondoo matajiri. Mwambie mwenzako uwe mmoja wa kondoo wenye hela katika kanisa hili. Zakayo ana hela, hana shida ya sadaka. Na Yesu naye hana shida ya sadaka yako. Yesu ana shida ya hela yako. Anamponya Zakayo kwanza akili. Fanya hivi. Akili. Anamleta Zakayo mpaka Zakayo mwenyewe ndiye anajua makosa yake wala bila kuulizwa. Anamleta Zakayo, anaongea kana kwamba alishahubiriwa miaka 50 iliyopita. Kumbuka Zakayo hakupanga Yesu aende kwake. Kumbuka Yesu hakupanga kwenda kwa nani? Kwa Zakayo. Alikuwa anapita Jericho. Bahati nzuri nimekanyaga pale na mimi nikajaribu kupanda huo mti. Lakini ningepanda kawaida. Kwa mfano ningeenda Israeli kawaida, usingenijua leo. Nimekwenda nikijua kwamba imani ndio inafanya kazi wala sio mwili. Zakayo anapanda juu ya mkuyu au mti wowote. Wamesema tu mkuyu, lakini mti wowote. Mti wowote una uwezo ukapanda juu mti ukaongea tu. Maana ule mti Zakayo amepanda, wamekubaliana na ule mti. Ule mti ungekuwa unazuia upako, wangesema huu mti ni wa kichawi, usingepitisha upako umeme kwenda kwa Yesu. Kumbuka Zakayo hajamshika Yesu nguo, lakini leo wataenda kukaa pamoja. Wangapi wanaufahamu? Zakayo hakumshika Yesu nguo, pindo. Yeye ameamini akakaa juu ya mti. Hebu tuendelee kusoma mstari wa ngapi huko?
Mstari wa 3.
Twende.
Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani.
Umesikia? Anatafuta kumuona Yesu Ni mtu wa namna gani? Ni aina gani ya mtu huyu? Nataka nimuone kwa macho. Ghafla alivyomuona akaamini kazi zake, akaamini. Nataka nikuulize swali, mtu mwenye hela kweli anapanda juu ya mti amsubiri Channel? Anapanda? Uwezo ambao tumepewa, alisema ukiniamini mimi Channel, nitakupa uwezo wa kufanya makubwa zaidi niliyoyafanya. Na mimi najua amenipa. Najua kabisa amenipa, najua. Hiyo wala sina wasiwasi. Tatizo ni kina Zakayo na kina mwanamke aliyetokwa na nini? Tatizo ni kina nani? Ni kina Zakayo. Je, wale watu waliopona kwenye Biblia siku hizi wanapona vizuri hivyo? Wanapona? Wale waliookolewa kweli wanapona? Wanapona? Tukisema leo pokea mtoto kama ana, je, una kiwango? Hebu mtu mmoja aseme ndio. Mtu mmoja aseme ndio. Leo nikisema pokea gari, kweli unapokea? Gari linapokelewa, lakini na uchumi ujue. Sio kwamba gari linatupwa linaletwa na maji. Hapana. Hapana. Ni lazima pokea gari, pokea na haki, pokea na uchumi. Unakuwa mchumi. Nilitoa mfano juzi nikasema kuku huwa anaweza kufanya muujiza. Inawezekana akaondoka akaenda kutaga porini, akapotea kabisa, ukasema ameliwa na sema na nyoka au mnyama. Fungua mdomo, sema na nyoka au mnyama. Akakaa huko siku za kutaga, siku za kufunika, akakaa huko siku ya siku, anakuja na watoto 15, 20, anakuja nao. Alafu ghafla unasema wakwangu. Maana uchoki kusema yangu. Uchoki unasema yako. Ulilinda wewe. Kuku angepewa mic akaongea adha aliyokutana nayo. Wangapi wananielewa? Shida aliyokutana nayo. Angekuambia kuna nyoka mkubwa alikuja tukapigana mpaka nyoka akageuka au mpaka nikamuua. Pengine kucha zake zimefanya nini? Zimekatika. Pengine aling'atwa akafura, akafura, mnajua kufura eh? Akavimba, akapona. Lakini hajakuambia. Lakini amekujia na nini? Chere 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 chere. Mtu mmoja aliyenielewa atingishe kichwa. Sikiliza. Inakufundisha nini? Mungu anaongea na kuambia nina uwezo, ukinipa talanta yako, nina uwezo wa kukaa nayo dakika ngapi? 5. Nikakuletea chere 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 chere, ndio hao hapo. Huyo kuku alirudi mmoja, alirudi wangapi? Kuku ambaye anaangua vizuri, mama mtumishi, kuku anayeangua vizuri anaangua vifaranga vingapi? 15. Wengine, mwingine anayesema ana 20. Kuna kuku aliangua 20. Sawa sawa. Mwingine anayesema 30. Sikiliza, sasa Mungu anakupa kitu ambacho hujawahi kukiona.
Alafu kuku wako ulidhani au wamepotea watano, wanakuja na 30, mwingine 30. Nimeongea tu. Na kuna mtu namuongea hapa. Kuna mtu hapa leo atatoka na uchumi. Kwanza yule kuku anaongea hivi, ukisikia anasema kuku, kuku, kuku akipeleka vifaranga huwa anasemaje? Hebu semeni hivyo. Wamama hamjui huwa anaongeaje? Ana lugha anaongea, sio kawaida. Akiwa anataka mayai anasema krrr, ko, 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 krrr. Twende kwenye kuku akipeleka vifaranga anatambulisha kwamba mimi ni mlinzi. Kur, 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 kur. Usijaribu. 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 Kwa nini ameenda kuficha mayai? Wewe hata kanisani utoi. Angalie mwenzako. Kabidi amwambie Mungu, amwambie kaficha hii mayai. Hiki kimtu ni kiizi. Hakijui kuweka hata akiba. Hebu kamfundishe pale kichakani, alafu utoke. Ghafla unasema kuku wote ni wa kwangu, ni kuku wangu huyu. Ulijua alikopitia? Ulijua alikopitia? Hawana tofauti na watu wanaochukua waumini hapa. Hawajui nimepambanaje. Mwingine amekuja hapa ni kanyare, hafai. Mwingine amekuja hapa hafai. Mwingine alikuwa asalimiwi. Alafu kule unasikia kuku mwingine anasema kurr, faranga vyangu. Na amuru watoe meno wakung'ate. Wewe unajua hata wewe umenitesa hapa. Unajua umenitesa. Ni kweli sio kweli? Umenitesa. Unanipigia simu saa 8. Unaniambia hapa karibu ndio mtoto anashuka. Naomba mgeuze aende hivi. Bado sijajifungua. Na ananigombeza. Kwa nini hukupokea simu? Alafu leo ndiye anatamba. Kuku anakufundisha account. Amekunyima yale mayai ya kuuza yote hujauza.